Kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Akina mama wasitembee mwendo mrefu kutafuta huduma ya kujifungua. Na Nyasa idadi yetu ni 190,000, lakini kwa sababu ya changamoto za kujifungua kina mama wamefikia mahali walikuwa wanakimbia kazi hiyo, na kazi hiyo hatuwezi kumpa baba, ni kazi yetu sisi. Sasa tunaboresha ili kiwanda kile cha binadamu kifanye kazi, tuongezeke idadi yetu. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuziondoa luku zile. Luku sasa zipungue kwa sababu sasa huduma iko jirani. Nyasa oye! Niliwaambia mimi mama nafahamu changamoto na shida zinazowapata kina mama kwenye kujifungua. Sawa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye anazijua. Ndio maana tunahangaikia sana swala la afya, hasa kwa mama na mtoto. Tumepambana, tumepambana mpaka hapa tulipofikia leo. Huo leo ni ushindi, sio ushindi? Ushindi! Na leo sasa tumeleta hivi vifaa. Tutaleta vyote kama vingine, kwa sababu gari haikuweza kubeba. Tutaendelea katika wiki hii, vyote vya muhimu viwe vimetimia.
Uliweza kutupatia milioni 6,500,000 pamoja na bati 100. Ndipo wananchi wote wa kijiji cha Litindo Asili waliamuru kuanza na huu ujenzi. Wananchi wako wa kijiji cha Litindo Asili wanatoa shukrani zako za dhati, kwani tunakumbuka katika ziara yako ya mwisho ulitupa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 ambazo ulituhitaji tuweze kukamilisha jengo letu hili la zahanati katika hatua ya ukarabati. Najua hii ni jitihada zako kushirikiana na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo fedha hizi zimeweza kutusaidia na tumefikia hatua ya kukarabati majengo yetu haya mawili, majengo ya katika upande wa jengo la OPD pamoja na jengo la mama na mtoto. Tunasema asante sana na Mungu akubariki.